Ambapo dhumuni kubwa la semina hii ya leo au mafunzo haya ya leo yalikuwa ni kuweza kuwaelimisha wanawake kuhusu jinsi ya kuweza kutumia ardhi kwa ajili ya kuweza kujiinua kiuchumi, hasa katika matumizi ya ardhi ambayo iliyosajiliwa kisheria, kwa sababu ndo dhumuni kubwa zaidi la semina hii ya leo. Na katika shughuli hii ya leo ipo katika chini ya mradi ambao mradi unaitwa kukuza upatikanaji wa haki ya kumiliki ardhi na mali kwa wanawake, ambapo mradi tumekuwa tukiuendesha huku katika wilaya hii ya Meru, na pia napo katika uendeshaji wa mradi huu tumeweza kukutana na makundi mbalimbali kwenye jamii. Lakini kama leo jinsi ambavyo ilivyo, tumeweza kukutana na wanawake kutoka katika vikoba mbalimbali katika wilaya hii ya Meru, na pia napo wameweza kupata mafunzo mbalimbali ya masuala hasa ya usajili wa ardhi, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kitega uchumi au kuweza mwanamke kuweza kujiinua kiuchumi. Na pia napo tuliweza kuwa na washiriki au wakufunzi wetu kutoka katika benki ya NBC tawi la Arusha. Nalo pia limeweza kuwapatia mafunzo wanawake jinsi gani mwanamke akiwa ananufaika hasa akiwa kwenye vikoba na jinsi gani anaweza kunufaika na mikopo kupitia ardhi na ardhi hasa ambayo yenye usajili. Kwa sababu tumefanya shughuli hii kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana jamii hasa wanawake wamekuwa wameshindwa sana kutofautisha katika masuala ya mikataba na masuala ya hati miliki. Tukaona ni vyema zaidi kuendesha haya mafunzo jinsi gani mtu anaweza kutofautisha masuala ya mikataba na hati miliki, na hasa ili uwe na hati miliki inapaswa iwaje.
Kisheria kuna faida nyingi za mwananchi au taasisi, kikundi au kampuni kuwa na hati miliki. Faida ya kwanza kabisa ni swala la usalama. Usalama tukimaanisha kwamba mtu ambaye ana hati miliki au taasisi yenye hati miliki au kikundi ambacho kina hati miliki, usalama wa ile ardhi unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ule wa ardhi ambayo haina hati miliki. Usalama tunazungumzia kwa namna ulinzi mzima kwa katika ile ardhi au ndio katika ardhi. Faida nyingine ni kuhusiana na dhamana, kwamba hati miliki inaweza kutumika kama dhamana, na dhamana hii tunaweza tukachukulia kwa namna mbili. Dhamana upande wa taasisi za fedha, maanisha benki, au dhamana katika hivi vyombo vya utatuzi wa vya upatikanaji wa haki, tukizungumzia kwa mfano mahakama. Kwamba mtu hati miliki inaweza ikatumika katika kumdhamini mtu upande wa mahakamani endapo kuna kesi ambayo inahitajika udhamini ambayo unahitaji mali ambayo haihamishiki, kwa mfano sasa hiyo kiwanja au shamba. Pia hata katika taasisi za fedha usalama mkubwa upo katika kuweka dhamana ambayo ni hati.
Dhamana tunayoitumia ni ile dhamana ya serikali. Mwezeshaji alishaongea pale akasema kuna hati za kimila na kuna hati zile za serikali. Kwa ambayo inatumika benki kwa ajili ya kukuwezesha ni hizi hati za kiserikali. Na hapa nifafanue vizuri kwamba ile hati yenyewe, yani ni muhimu kuwa na ardhi ambayo imesajiliwa, kwa sababu unakuta labda Mungu amekuwezesha umepata uwezo wako fulani na ukaamua kwamba nataka kujenga, lakini ni vizuri ukafikiria kwanza kupata hati ya ile ardhi ambayo unayo unayotaka kuiendeleza, kwa maana ya kwamba kama alivyokuwa amesema mwanzoni kwamba unakuwa umeipandisha thamani. Kile ulichokiweka pale juu ya ardhi ambayo imesajiliwa ndio kile ambacho kinaweza kukudhamini wewe benki, kwa maana ya kwamba tunapotoa mkopo, dhamana tunayoiangalia ni jengo ambalo limewekwa juu ya ile ardhi, lakini ardhi ambayo ina hati miliki. Na kama ambavyo nilikuwa nimeelezea hapo mwanzoni kwamba hapa najua ni wana vikundi, tupo wana vikundi. Ili uweze kupata hizo fursa za kibenki, cha kwanza ni lazima uwe mteja wa benki. Na kuwa mteja wa benki maana yake ni kuwa na akaunti kwenye benki husika.
Inategemea kwamba ardhi ambayo mnaiombea hatimiliki ipo wapi, Ipo katika eneo la mji au iko vijijini. Umeelewana eh? Lakini kuna katika sasa huu utoaji wa hati, sio kwamba kule kijijini hizi hati za kiserikali hazitolewi, zinatolewa pia, kwa sababu vijijini pia kuna maeneo ya mashamba makubwa ya wawekezaji au pia ya vikundi au ya watu binafsi.
Katika upande wa kupewa, mimi yule mzee bahati mbaya au nzuri akaja akafariki. Sasa mara nyingi sana familia za watu unakuta wanakupenda wakati yule mzee yuko pale hai. Atakapokuwa amefariki, sasa mimi naendelea labda na ardhi yangu nimeimiliki mwenyewe. Sasa yule mzee muda ule wa kwake umepita kishafariki, nimebaki labda na wale, na mimi naendelea kumiliki ardhi yangu, nimejenga nyumba yangu pale. Unakuja kutokea ugomvi au mtafaruku pale, ile familia wanakuja kuniingilia kati, na mimi niko mwenyewe, sina ndugu labda upande wa kwetu, maana nimekuja kuingia kwenye boma la mtu. Sasa wale ndugu wanakuja kuniletea vurugu, mimi sina msaada aina yoyote. Labda inatokea tu kwa bahati nzuri hisani, upande labda tunaingia sasa kwenye serikali labda ya kijiji. Serikali ya kijiji wanafahamu labda huyu mtu au huyu mama huyu alikuwa katika eneo hili anaishi na alipewa na mzee huyu, lakini wale familia hawataki kuniachia, wanataka kuchukua ile ardhi yao. Na nasema hivyo kwa sababu sio kwamba labda limenitokea mimi au tunapopita kule tunaona kwa watu wengine waliotokea. Je, tunasema labda serikali ya kijiji inaingia pale, hususani yeye wa kijiji pale. Sasa limeshafika labda kule mbele, sijui tukija upande wa sheria nyinyi mtatusaidiaje kwa watu kama hao?
Na hii huwa katika masuala ya kupewa kama zawadi, hamna swala la kwamba hii ardhi imeuzwa kwa kiasi gani, hapana. Ni kwa njia ya mapenzi tu na huba, mtu anatoa kwa mapenzi na huba. Kwa hiyo sasa kikubwa cha kuzingatia ni tuelimishane tu kwamba unapokutana na mtu au mwananchi yote ambaye anakutana na swala kama hilo kwamba kuna swala la kupewa, basi tuhimizane katika kuweka katika maandishi hilo swala la kupewa liwe katika maandishi, anayetoa ni nani na anayepokea ni nani, na upande wa mashahidi. Likiwa kwenye maandishi linakuwa na uzito zaidi. Sio kwamba lisipokuwa kwenye maandishi safari itakuwa ndefu ya kuthibitisha kwamba kweli wewe ulipewa.
Chukulia somo hili la umiliki wa ardhi kwa upande wa sisi wanawake, huwa tunaweza. Mwanamke unapowezeshwa au unapokuwa kwenye kikundi unakuwa na mambo mengi. Kuhusu ardhi, habari ya mikataba na usajili nimeona ni tofauti. Kumbe sisi tunavyoingia labda tunataka kumiliki ardhi, labda ni kimila, tunakuwa na wazee na kuandika tu mikataba, lakini si sawa. Kupitia elimu hii tumenufaika kupata kujua kuwa mikataba ni tofauti na zile hati miliki. Kwa hiyo katika somo hili nimeweza kujifunza mambo mengi na na uwezo wa kuelimisha wakina mama wengine pamoja na wasichana na watoto wangu watakuwa na elimu kwa ajili ya.
Ardhi yangu naimiliki, niko Maji ya Chai. Kwa kweli namshukuru Mungu, baada ya kupata hilo eneo nilikuwa sijajua pia sheria, lakini baada ya muda pia wakawa wametupitia watu wa halmashauri kwa ajili ya kupata hati miliki kama hizo wanazoziongelea kwa mahali hapa. Nikawa nimebahatika kupata pia hati miliki ya kimila ambayo pia imenisaidia kujiweka, kuweza kuweka mambo yangu kama kuweza kutengeneza zile mirathi kwa ajili ya watoto wangu, na pia pale nimepajenga nyumba yangu ndo mahali ninapoishi, na pia nafanya mifugo pale. Ina maana najiamini kwamba pale mahali hakuna mtu anaweza tena akaweza kunisemesha chochote kwa sababu tayari na hati miliki ya serikali. Tofauti ni kwamba nimeona kwamba kumbe nina uwezo wa kuweza kufanya chochote kwa kutumia ile ardhi yangu baada ya kupata hati miliki. Tofauti na nilivyokuwa niko bado sijapata ile hati miliki, na maana pia ningeweza hata nikanyang'anywa au nikarushwa kwa sababu tayari sina hati miliki ya kuweza kunilinda. Kwa kweli tunawashukuru sana na waendelee kutoa hili somo hasa kwa vijijini, kwa sababu wengi wetu hatufahamu sheria, hatufahamu mahali pa kukimbilia, na ni wengi wananyang'anywa sana maeneo yao kwa sababu hatujui sheria, mahali pa kujishika kwamba ni wapi naweza nikaenda kujitetea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G.
Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.